Hizi ni habari za Ban TV ukiletewa nami Benson Ngaruiya Kungu. Hujambo na karibu Ban TV, matukio kwa wote. Jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu. Wengi walidhani ni mzaha, kumbe hawakujua litatimia. Profesa Babu Owino aliwaahidi Wakenya kuwa atafunza somo la hesabu na hili lilitimia, na taarifa ifuatayo ni kuhusiana na jambo hilo. Tarehe 1 Mei mwaka huu wa 2020, mbunge wa Embakasi Kaskazini Babu Owino aliendesha kipindi kwenye ukurasa wake wa Facebook ambapo alisomesha somo la hesabu na kuguzilia kwa undani sehemu tofauti tofauti. Babu aliangazia hesabu ambazo mara nyingi huletwa katika mtihani wa kitaifa wa shule za upili almaarufu KCSE. Kwa kila hesabu, Babu alipata jibu ambalo lilikuwa mwafaka kwa kiasi kikubwa. Wakenya wengi walifuatilia somo hili kwa kina na kudai kuwa Babu anadhihirisha wazi kuwa dhana ya wanafunzi wengi kudai kuwa somo la hesabu ni ligumu halina maana tena. Wakenya walimsifu Babu kwa kiasi kikubwa na wakamuomba aendelee na moyo huo wa kuwasaidia wanafunzi wa taifa hili la Kenya, hasa wakati huu homa ya COVID-19 imesababisha kusimamishwa kwa shughuli nyingi hapa nchini Kenya, sekta ya elimu ikiwemo. Baada ya hili, baadhi ya Wakenya waliingiza utani na kuwaomba viongozi wao kuchukua mkondo huu na wakamuomba mbunge Oscar Sudi kuanzisha kipindi chake cha kufunza Kiingereza, Ferdinand Waititu afunze masuala ya kisayansi pamoja na PE, mbunge Jaguar masuala ya kimuziki, huku naibu wa rais akipendekezwa kufunza somo la kidini. Na hapo leo tarehe 6 Mei mwaka huu wa 2020, Profesa Babu Owino ameweka ujumbe kwenye ukurasa wake wa Facebook kuwa Ijumaa ijayo ya tarehe 8 mwezi huu atasomesha somo la kemia na litaanza mida ya saa 8 za mchana. Wakenya wengi wamechangamkia swala hili na haya ni baadhi ya maoni ya Wakenya. Ni mwisho. Hapa ni Ban TV, matukio kwa wote. Na kabla uondoke, mpenzi msikilizaji wa Ban TV, usikose kusubscribe na hutalipishwa chochote na utakuwa unayapata makala yetu bila malipo. Nalo jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu.